Maria Consalva anapoanza safari hii, tuna mambo mengi ya kujifunza kutokana na historia yake, lakini pia kutokana na imani yetu. Nimesema maisha yetu ni hija, labda tuongeze na neno ni hija takatifu. Na mwaka huu kauli mbiu ni mahujaji katika matumaini. Tuishi katika matumaini, matumaini ya kumfikia Mwenyezi Mungu siku moja. Tusiishi kama vile ulimwengu unaishia hapa leo hii. Hapana, tuamini kwamba kuna maisha mengine yanaendelea baada ya kifo. Kitakachotufariji ni sisi tu kuamini kabisa kwamba tusikome kuwaza juu ya mwisho wetu na juu ya hukumu itakayotufuata. Tusikome kuwaza. Lazima tuwe na tafakari za kina juu ya maisha yetu hapa duniani na baadaye, juu ya mahusiano yetu hapa duniani, mahusiano yetu kati yetu sisi na mahusiano yetu kati yetu na Mungu. Na leo ametufundisha juu ya mahusiano haya, tutende mema kwa wenzetu, ndio kutenda mema kwa Mwenyezi Mungu. Tukeshe na kusali daima, tukeshe na kusali daima, kwa sababu hatujui siku wala saa ambapo Mwenyezi Mungu atatuita. Na tunapoitwa tusisite katika mazingira yoyote yale tuwayo kusali ile sala ya mwivi aliyetundikwa na Bwana wetu Yesu Kristo msalabani. E Yesu, nikumbuke utakapoingia katika ufalme wako. Yule mwivi alisali hivyo. Na sisi tuweke mazingira daima ya kutokupoteza maana ya sala hii. Tusali na kuishi daima sala ya Baba yetu uliye mbinguni. Tusali na kuishi daima sala ya Baba yetu uliye mbinguni. Tutimize daima mapenzi yake kwa watu wenye maumivu, kwa watu wenye matumaini. Tuzingatie daima amri zake, amri za kanisa, amri za Mwenyezi Mungu, na tutimize vyema wajibu zetu katika hali ya maisha yetu, katika wito wetu. Tupendane, tuvumiliane, tunyenyekeane, tusameheane. Hakuna sababu ya kuanza kulia dakika ya mwisho, Mungu wangu, nilikuwa nimepanga niende nikamuombe msamaha, amefariki sasa hivi, nitaungama kwa nani? Kwa nini ubaki na kinyongo maisha yako yote? Hakuna sababu ya msingi. Na kwa nini na yeye umfanye awe ni mtu wa kuhangaika? Kwa nini huyu mtu hanisamehi wakati mimi nataka kumsamehe? Tutakuwa tunatengeneza mazingira ya ajabu. Na haya ndiyo yatakayotuweka mkono wa kuume kwa Mungu Baba aliye hakimu mwingi wa huruma. Kutokuyatimiza haya, tutajikuta tuko mkono wa kushoto ambao sio mzuri. Sister Consalva atufundishe namna ya maandalizi. Amepitia mateso makali kwa muda mfupi, na kamwe tusithubutu hata kusema Mwenyezi Mungu amemchukua, kwa nini hakunichukua mimi? Acha Mungu aitwe Mungu tu. Pengine amemwepusha katika dhambi nyingi ambazo sisi ambao bado tuko hai ndio tunaogelea huko. Mungu ana mpango wake, amemuita jinsi anavyotaka, basi tuheshimu jinsi anavyotaka. Basi ndugu zangu, sadaka hii iwe ni kwa ajili yake. Tumuombee kwa Mwenyezi Mungu, hakimu mwingi wa huruma, aendelee kumhurumia na kumweka mkono wake wa kulia, kwa sababu alijitahidi kuyaishi yale yanayomhudumia mwenye shida yeyote, yale yanayompendeza jirani na Mungu, yale yanayomsaidia mjane, yale yanayomsaidia mgonjwa, yatima, maskini. Amejitahidi. Tumuombee ili huyu hakimu mwingi wa huruma ampokee kwake na kumpa nafasi ya kushiriki utukufu wake sasa na hata milele. Farijianeni kwa maneno haya. Tumsifu Yesu.